Rock me the boy.
E bana, kama kawaida, kama dawa. E bana, jina langu DJ Mwasa, nyuma ya kipaza, lakini nyuma ya kamera wanamuita King Kipusa, mtaalamu wa kushuti. Lakini pia kumbukeni pia tuna udhamini mkubwa sana, wanamitaga King Kipusa, pia ni mtaalamu wa kushuti video kwenye maharusi, lakini kumbukeni pia kwenye send off mzee baba pia anapiga picha kali sana za location. Kama unamhitaji Kipusa yuko Lwangwa pale, usio bana, unaweza kumcheki afu mkaenda sawa, usio bana. Lakini kumbukeni inaitwa Master TZ. Leo niko pande fulani za Mwakaleli, kama mnavyoona kuna kajua fulani baada ya kupata mvua fulani hivi kiaina, usio bana, tuko pande fulani Kandete hapa ambapo unaona watu wamechili nini, lakini biashara zinaendelea kama kawaida. Leo na swali langu tu ambalo nataka niingie mtaani nione changamoto za wanangu wanasemaje mtaa. Wanakuambia kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, changanua, weka akili sawa, alafu nisikilize nasemaje. Usiogope baba, wanakuambiaje? Niambie kwanza wewe, starehe ya kwanza duniani ni ipi? Alafu baada hapo niambie eti Ziwa Tanganyika lilipata uhuru mwaka gani?
Rock me the boy.
Yes yo bana, nipo kwa mamangu ambaye kidogo ni mtaalamu wa kushona nguo. Tupo Kandete kama kawaida. Mamangu ni fundi mzuri sana anaonekana. Mama, uko vizuri?
Kabisa.
Suti za wanaume Kwa kila aina ya nguo unashona.
Zote nashona. Eh.
Tumezoea kina mama anashona nguo za kike tu, kumbe wewe hadi za kiume.
Hadi za kiume nashona.
Asante sana mama. Jina lako unaitwa nani mama?
Naitwa Jeni.
Jeni.
Eh.
Jennifer.
Eh.
Mama, shughuli yako kubwa ni nini hapa? Ni ushonaji tu?
Ni ushonaji tu.
Hivi mama, starehe yako ya kwanza duniani ni ipi ambayo ukikosa unaona da moyo unaniuma starehe hivi kwa mwaka lazima iwepo? Ni starehe gani?
Mimi nisipoenda kanisani ndo nakosa amani kabisa.
Eh. Unaitwa nani kaka?
Bwana, kwa jina naitwa Hakika, jina la usanii natumia jina la HK.
Anakuambia anaitwa Hakika, jina la usanii anaitwa H
HK.
HK, au sio?
Ndio.
Bwana, tumekutana na msanii, unajua ni jambo la kufurahisha sana, na uzuri wa Wanyakyusa bwana, popote unapopita lazima ukutane naye. Ni msanii wa kuigiza, yani wa maigizo maigizo, bongo flavor, yani hivyo tu, au sio bana? Mwanangu kama kawa inaitwa Master TZ, au sio bana? Leo tumewatembelea Kandete. Hivi mwanangu, starehe ya kwanza wewe duniani ambayo unaona da hii starehe mimi nikikosa nakosa lani hivi?
Yaani starehe kubwa ambayo mimi naipenda sana, nadhani napenda sana mimi kuimba muda wote, kwa nisipoimba tu najisikia vibaya mno katika kichwa changu yani.
Wewe kuimba sana.
Yaani napenda sana kuimba, ndio kitu ambacho nakifeel sana yani.
Hebu nipe tuone mstari miwili tu.
Yap. Nateseka na mawazo juu ya mapenzi katikati ya usiku, mimi silali.
Oya, oya, oya. Usiteseke na mapenzi blaza. Hivi mwanangu, Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
I say, kipengele babu.
Mambo. Da jamani, mambo. Mzima. Ongeza ka sauti kidogo basi.
Kasauti kanini?
Ongeza sauti kawe kakubwa kidogo.
Ah, sina sauti kubwa ndo hii.
Umejaliwa sauti. Una sauti nzuri.
Asante.
Unaitwa nani dada?
Ah, na majina mengi.
Una majina mengi, nipe moja wote.
Gloria.
Gloria. Gloria, ngoja basi, mbona haraka? Gloria. Au mume wako alikataza kusimama na watu barabarani?
Sana.
Basi naomba nisimame naye dakika moja tu, mimi nina kibali cha kusimama na Mtanzania yoyote. Sawa, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Master TZ. Gloria, nina swali moja. Hivi starehe yako ya kwanza duniani ni ipi eti?
Starehe.
Ambayo unaipenda sana.
Ah, sex wa.
Sex. Njoo basi. Alafu unafunguka. Mimi napenda. Sasa Gloria, hivi unadhani kwenye kreti la bia lile kuna kuwaga na chupa za soda ngapi?
24.
24. Kwenye kreti lile la bia kunakuwa na chupa za soda 24. Au sio bana? Wewe ni aje wazee?
Kama kawa dingi.
Kama kawaida.
Sahihi.
Ni good.
Sana dingi.
Mbona kama umejikunyata baridi?
Baridi.
Oya, Kandete kuna kibaridi fulani wanangu wa Dar, Sumbawanga nini, Mbeya siri. Kandete kuna kabaridi fulani hivi, kumbukeni hilo, au sio bana? Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Alois.
Aloisi.
Ndio.
Jitoe basi kidogo. Tano hiyo, au sio? Hivi unadhani bwana Aloisi, starehe ya kwanza kwako ni ipi blaza? Hii ni siri yako. Starehe ya kwanza ambayo unaona da nikikosa hii starehe mimi naumia.
Ah, starehe yangu mimi ni kufanya kazi nipate hela.
Ndio starehe yako kubwa.
Nikipata hela mimi najua starehe zingine zinafuata, ziko nyingi tu starehe.
Lakini ya kwanza Au sio bana?
ni hela kwanza. Yes.
Bila hela wewe.
Ah, bila hela hamna starehe.
Aloisi mwanangu, hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani mwanangu? 1991, 1995.
Ah, Kidogo labda nikumbuke da, si harakati zetu za maisha sana, hadi kufuatilia hizo historia nini inakuwa ngumu.
Waambie Master TZ pamoja sana mwanangu kaja yeza. Starehe ya kwanza kwako wewe ni ipi yani? Ukikosa hiyo starehe unaona da, yani hapa kuna kitu nakikosa.
Eh?
Starehe yako ya kwanza ni ipi yani? Kuna mwingine anakuambia mimi nikinywa sana ndo starehe yangu. Mwingine anakuambia bwana mimi nikiingia chooni. Wewe starehe yako ni ipi mwanangu?
Starehe yangu kama vile na nini, naamka, nafanya kazi vizuri, nalala fresh.
Ndo starehe yako yani.
Eh.
Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1995, 1961.
Hapo ndo sijajua kwamba wananili.
Yaani hujawahi kusikia yani?
Eh, sijawahi sikia, kama naishi porini huko.
Haina noma mwanangu.
Eh.
Piga kazi mwanangu, sio?
Fresh.
Waambie Master TZ hola sana, au sio? Naona kabisa ndizi zipo aina hii hapa. Zinaitwaje hizi mama?
Zinaitwa ndizi Mwamunyila.
Mwamunyila. Kama una kumbukumbu vizuri, waoneshe King Kipusa ambaye uko Dar es Salaam umekula mara mwisho lini hii ndizi Mwamunyilu? Kila moja tumbo lako linakuwa limetosheka. Mama,
Na nyingine inaitwa ndiali.
Hii inaitwa ndiali ndefu, uongo? Inaitwa Hii ndiali inapatikana huku?
Ndiali. Eh, ndio ukanda wa Ruangwa Ruangwa ambapo ndo halmashauri yenyewe ipo.
Hivi ni shilingi ngapi nikitaka hizi ndiali?
Ndizi moja shilingi 100.
Shilingi 100. Dar es Salaam nakumbuka mara mwisho ndizi moja nilinunua shilingi 1000 kwa 700. Huku shilingi 100. Njoo nyumbani kumenoga baba. Mama umesema unaitwa nani?
Upendo Kajwanga Mwambepo.
Upendo Kajwanga Mwambepo. Unajua Kinyakyusa?
Ndio.
Istarehe ya kwanda huko jejiganie. Yaani ingo jikosie starehe jo moyo kukubawa jojili.
Ah, yani kwa kweli une maisha yangu ngigana mbinege nje nkafu itoro masiko gose.
Ana Mwenyezi Mungu namuomba sana.
Sana. Yaani bora nikose hela lakini niwe hai.
Safi sana mamangu. Biashara yako umeanza mwaka gani?
Ah, kwa kweli nimeanza nikiwa shuleni na shule ya msingi mimi nimehitimu mwaka 1996. Lakini ndani ya kutoka darasa la kwanza, la pili, la tatu, kwenye la tano ndo nikaanza biashara.
Sawa sawa. Mamangu hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1991, 1961.
Sasa hayo utakuwa umenionea, maana sasa nimeingiza mambo mengine ya kibiashara, masuala ya shule nimeshasahau kwa kweli.
Ah, kweli mama.
Eh.
Nige tano mwanangu. Wewe ndo unyamwezi wenyewe. Wewe ni dereva taxi au?
Hamna, dereva boda boda.
Dereva boda boda.
Eh.
Nimekutana na dereva boda boda mwingine. Hivi mwanangu, nadhani starehe yako ya kwanza duniani ambayo unaikubali kinoma noma ni ipi?
Ah, starehe kubwa.
Starehe kubwa. Umeshaiona hiyo. Nipe tuone. Kwa huru mwanangu, ongea tu starehe yako ya kwanza. Mimi starehe yangu ya kwanza wanangu ambao ni kikosa kabisa kina niuma ni kuingia chooni. Babu, kushusha mzigo usifanye mchezo. Mwanangu, starehe yako ya kwanza ni ipi ambayo yani wewe unaikubali kinoma noma?
Pombe pombe baba.
Nige tano mwanangu. Mwanangu mtungi sana, mtungi sana. Yaani ndio starehe yake ya kwanza, au sio? Umewahi kuishi Arusha?
Hamna.
Mbona kama nanili?
Mchaga mchaga.
Ah, wewe ni Mchaga wewe.
Yeah.
Hivi mwanangu, Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1991. Haya majibu mawili, twende.
Ah, nilikuwa 91.
Ilipata mwaka 1900?
Rock me the boy.
Rudi.
Rudi tu.
Mwanangu unaitwa nani?
Aslay.
Aslay. Mwanangu Kandete unajishughulisha na nini sana?
Ah, mimi mpita njia tu.
Mpita njia. Yaani unaenda wapi unatoka wapi?
Ah, nimetoka huko town hapo mjini.
Oya wanangu, mna imani naye huyu? Asi akatuibia maana ni mpita njia. Ah, nyinyi wenyeji wa hapa?
Ndio.
Wenyeji wa hapa Kandete. Kandete pana kaubaridi fulani hivi ambapo sasa hivi ukienda Dar sasa hivi unavua t-shirt, lakini Kandete naona mmevaa masweta, makoti. Hivi unadhani hii hali ya hewa ya ubaridi muda wote Kandete inakuwa ni nini sana? Kwa sababu tuko milimani sana.
Ni asili.
Ni asili ya huku. Ni vyakula gani vinapatikana sana Kandete?
Ugali.
Yaani wanalima mahindi pia.
Mahindi. Viazi.
Viazi utamu mviringo.
Mviringo.
Okay.
Ndio.
Hivi mzee, starehe yako ya kwanza duniani ambayo ukikosa unaona kabisa da, yani hapa moyo unauma, ni starehe gani?
Starehe ya kwangu kabisa kabisa. Uhai.
Uhai.
Yeah.
Yaani ukiwa hai wewe ndio unafurahi.
Safi kabisa, yani hapo nitakuwa nimeyakata.
Una familia nyumbani?
Kabisa.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa God Love.
Kwa nini ulimpa jina la God Love?
Nilipenda kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alinipa huyo mtoto, ndio maana nikampa God Love.
Hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1991.
Hapo kidogo uzee wetu nimepotea kidogo.
Unajua kuna kitu hapo.
Kweli kweli.
Mzee, umesema jina lako unaitwa nani?
Mwabukusi.
Mwabukusi.
Ndio, ndio.
Wewe ni ndugu yake na yule ambaye alikuwa anagombea yule ubunge?
Ndio, ndio.
Ndio nyewe wenyewe. Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani mzee?
Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lijapata uhuru ziwa. Ziwa lipo tu miaka yote ile.
Umemaliza? Umemaliza mzee?
Asante sana.
Wape hai wale, waambie he. Ai, niko na wazee wangu hapo, sio bana, wamenyosha vizuri kama unavyo. Tuko mitaa fulani wanaita majengo, sio bana? Unaona watu wamechili kama kawa wanatafakari ile ambacho nitakiwa kitendeke sasa hivi. Kinachotakiwa kutendeka ni kazi tu, au sio? Au sio babu? Ni kazi tu.
Kazi tu.
Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema kwamba tupige kazi, au sio?
Ndio, ndio.
Na kazi inaendelea, nimeona.
Inaendelea vizuri tu.
Huu mzigo gani blaza?
Huu mkaa.
Ah, okay. Mzee wangu shikamo. Sijambo mzee. Mama shikamo. Unauza ndizi? Wow, unapika supu. Hivi supu huku shilingi ngapi mnauza nyinyi?
1000.
1000 kwa kwenye bakuli.
Tunapakua ndizi na nyama.
Nyama inakuwa ni yale makongolo au nyama ya ng'ombe tu?
Ya ng'ombe hata steki. Ya ng'ombe hata steki.
Hata steki. Una wateja au tukuletee wateja?
Ninao.
Tukikuongezea na sisi?
Nitashukuru.
Safi sana. Mama sasa tumletee wateja. Vitu vya kufurahisha. Unajua ukipata mama mjanja kama huyu ndio sisi tunawahitaji. Hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani mama? 1991, 1961.
Ndio sijui bado.
Hujui mama?
Sijasoma.
Sawa mamangu. Mama, hivi kwenye kreti lile la bia lile kuna kuwa na chupa za soda ngapi?
Za bia za soda.
Kwenye kreti lile la bia kuna kuwa na chupa za soda ngapi?
20.
20. Ule mzunguko wa kreti la bia Zinakuwa ishi?
ndio. 20.
Niko na mama, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Tumpale Matabiro.
Tumpale Matabiro na jina kama la dada yangu, hongera sana.
Nashukuru.
Sasa hizi dada?
Safi mambo.
Mbona kama umenuna?
Hapana.
Au baridi? Una mtoto?
Tu.
Wawili. Hongera.
Asante.
Mimi naye huyo mmoja. Niko kutafuta wa pili. Dada, sogea basi. Na una mtoto? Kwa nini?
Bado sijatunukiwa.
Hujatunukiwa au hamna mtu wa kunani?
Bado.
Eh?
Namsubiri kipusa.
Kipusa ana lolote. Sawa. Nikuulize basi swali lingine. Unakunywa soda?
Yeah.
Bia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kweli?
Hapana.
Asante dadangu. Okay. Dada, hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1991.
Ziwa lilipata uhuru?
Ndio nakuuliza.
Hapana.
Unanishangaa?
Hicho kitu sikijui.
Kumbe sina akili. Hivi kwenye kreti lile la bia kuna kuwa na soda ngapi?
20 la bia?
Sijui mimi nimekuuliza.
Soda 24.
Okay.
La bia 20.
Unaitwa nani?
Agnes.
Dada mjanja wewe. Asante sana dada. Shilingi ngapi mandazi?
1,300, mawili 500.
1,300, mawili 500. Kandete hapa, au sio? Maeneo ya majengo. Hivi stare yako ya kwanza ni ipi mjomba, ambao unaona ni ndio stare yangu ambayo naipenda?
Starehe ya kwanza mimi kwa hapa sana sana siwezi nikakuficha ni pombe.
Nigee tano mjomba, hata huku huku. Unaona mtu anayeongea ukweli ndiye atafika mbinguni. Usinidanganye blaza, starehe ya kwanza ni pombe. Tungi kwanza. Uko sawa na mimi. Mimi sio sana lakini. Alafu njoo blaza, njoo tu blaza. Alafu swali lingine la kizushi, hivi kwenye kreti la bia mle kuna kuwaga na soda ngapi?
24.
24. Kwenye ile kreti mzunguko mzima kwenye kreti la bia kuna kuwa na soda 24.
24.
Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1991, 1995.
91.
1991. Ziwa Tanganyika ilipata 1991. Niko na mjomba anazidi kung'arisha. Nakubali. Mwanangu, hivi starehe yako ya kwanza duniani ni ipi wewe ambayo unaipenda sana?
Mapenzi.
Mapenzi. Huo ndo ujanja baba. Vijana ndo zetu sisi vijana, wewe tunapendaga mapenzi. Anacheka sana, White anacheka. Unajua kuimba?
Nakubali. Ya, naimba sana ila sema nini ya.
Nakushikia mic, nakushikia mic. Ye, tupe tuone.
Unataka nikupe laza?
Nipe raza White.
Sema mazingira
Mazingira mimi nimeona.
Mazingira
Yana kwa hivyo Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1995, 1991.
Mwanangu, I don't know kwa sababu nini ujue? Nimeforget kidogo kufuatana na mazingira, nimeshapiga vyombo nini, so
Yeah. Uko tayari. Starehe yako ya kwanza duniani ni ipi?
Mwanangu asikwambie mtu bia tamu.
Bia tamu baba.
Bia tamu.
Nashukuru sana White. Hivi kwenye mzunguko ule wa kreti la bia kuna kuwaga na chupa za soda ngapi?
20.
20. Jina lako unaitwa nani?
Zuena.
Zuena, wewe ni mwenyeji sana hapa Kandete?
Ndio.
Ni mwenyeji sana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi wewe umefikisha miaka mingapi kukaa hapa Kandete?
21.
Umesoma shule gani?
Luteba.
Sekondari?
Shule ya msingi Kandete.
Shule ya msingi Kandete, sekondari?
Luteba.
Rafiki yako ambao hujawahi kumsahau maishani mwako shuleni ni yupi? Mtaje sasa hivi anakuona.
Sarafina.
Sarafina nani?
Watson.
Ndio alikuwa rafiki yako yani?
Ndio.
Mnaiba wote?
Ndio.
Ah, mnasikia? Mnacheza wote?
Ndio.
Mnaenda nani wote?
Ndio.
Aya, Sarafina, swali langu lingine la kizushi. Hivi kwenye kreti la bia leo kuna kuwaga na chupa za soda ngapi?
Hamna chupa za soda kwenye Kreti la bia.
Kwenye kreti? Nige tano tena. Ta! Umeona bwana? Swali lingine, hivyo Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1995.
Ziwa Tanganyika haliwezi kupata uhuru.
Nige tano nyingine. Umeona? Hawa ndo wadada ambao tunawataka, au sio bwana? Sikutaki. Yaani tunawahitaji. Wewe unazunguka gulio lipi na lipi na lipi?
Mimi Kiwila, Koti, Katengele, Balindo.
Iko wapi?
Iko Ileje mheshimiwa.
Ukitaka ujue vizuri mkoa wako, waulize hawa watu wazee wa minadani. Hawa wanatembea bana na wanajua madhaifu.
Gie kote huko nimepita.
Umeona bana, leo uko Kandete, mkoa uko hapa. E bana mjomba, hivi stari yako ya kwanza ni ipi we duniani unavyoona?
Ndiko kazi yangu imenifanya niishi mjini, nifahamu hiyo miji.
Na ndo stare yako hii?
Hii nyingine zile.
Hamna nyingine. Hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1995.
Ziwa alikupata uhuru.
Baba, imeisha hiyo. Zizani anazunguka ana akili. Tulia wewe. Inaitwa Master TZ kutoka Busokelo. Bado tunazurura Kandete, au sio bana? He, unauza uji? Shilingi ngapi kikombe?
500.
500. Hivi nikikupa 3000 nikachukua vikombe viwili change unanirudishia shilingi ngapi?
2000.
Unanipa 2000. Hivi kwenye kreti la bia lile kuna kuwaga na soda ngapi?
30.
Amemaliza mama, anauza uji. Hebu King Kipusa muoneshe dadangu huyo hapa. Yeye hataki hata mwenzie aongee. Sema vizuri, hivi dadangu kwenye kreti la bia lile kuna kuwaga na chupa za soda ngapi?
20.
20. Amemaliza dada. Au sio bana? King Kipusa nyuma ya kamera, nyuma ya kipaza wananiita DJ Mwasa. Bado najaribu kuzunguka zunguka Kandete, naangalia jinsi wananchi wa Kandete wanavyoishi. Starehe yako ya kwanza hapa duniani ambayo ukikosa unaumia sana ni ipi? Ah, jamani, umeshaifahamu akicheka hivi. Jamani, eh?
Hapana, ipo.
Ipo bana, ipo. Haya sawa basi kama ipo. Hivi mama, umeishia form ngapi au darasa ngapi?
La form 4.
Form 4. Hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1995.
1961.
1961. Umesema 3000 kwa 5000?
Ndio.
Eh bana, niko na mamangu. Umesema unaitwa nani?
Hadija.
Hadija. Anazunguka mama leo yuko Kandete, nimekutana naye hapa, tunapiga story 1 2 3. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hivi mama, starehe yako ni ipi?
Starehe yangu kusikiliza nyimbo.
Umeona? Eh bana, unaongea na mimi naitwa DJ Mwasa. Huyu mama anapenda kusikiliza nyimbo. Mama, siku moja niite nyumbani kwako nije nikupigie tu nyimbo ambazo natutaka angalau fly. Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1995, 1961.
61.
1900?
61.
Sema King Kipusa hai. Hivi Ziwa Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? 1961, 1995.
Ziwa Tanganyika?
Eh.
Ziwa Tanganyika.
Eh.
Ziwa Tanganyika na
Basi umemaliza. Hivi kwenye kreti lile la bia kuna kuwaga na soda ngapi?
Hakuwagi na soda.
Amemaliza. Dada.